Tuanze na taarifa zetu kuu kabla ya kuingia kwenye sehemu ya suala nyeti. Rais Uhuru Kenyatta amezindua tovuti inayoratibu miradi ya maendeleo iliyotekelezwa na serikali yake kwa miaka 4 ambayo imekuwa mamlakani. Miradi hiyo inajumuisha mikakati iliyotekelezwa na wizara zote 21 kwenye serikali ya sasa, ikiwemo mradi wa reli ya kisasa, barabara, umeme na nyanja kama za elimu, biashara na viwanda. Uzinduzi wa tovuti hiyo umefanyika kwenye ukumbi wa kongamano la kimataifa la Kenyatta hapa jijini Nairobi.
What we have is monies collected by the National Treasury through the Kenya Revenue Authority. The monies that go to the counties is a share of what the national government, through its institutions, has collected from the people of the Republic of Kenya in total. In total. Then we share that revenue. And we share that revenue because the Constitution, in the wisdom of the people of Kenya, decided that there were some functions that were better managed at the grassroots level. Health, agriculture, water reticulation in towns, amongst other issues.
I am a very proud Kenyan that we are having this debate because it signifies a paradigm shift from what the debate has been. For a long time, political competition has been about which community is ganging up with which community to form which lineup so that they can go to the polls. But what is happening now is that the Kenyan public are asking, community aside, where you come from aside, we want to know what is in it for us. What have you done? And that is a very big shift from what it has been.
Wanasiasa kadhaa wamefika mbele ya kamati ya nidhamu ya chama cha ODM kuelezea wanachojua kuhusu ghasia zilizotokea katika maeneo yao. Miongoni mwa waliohojiwa ni mbunge wa Ruaraka TJ Kajwang', gavana wa Busia Sospeter Ojaamong na mwenzake wa Migori Okoth Obado. Kamati hiyo ilitoa taarifa yake baadaye.
It is not possible that they can come to a fair conclusion without hearing my take on it. I have done the best I can, and with all honesty and with truth, not only for the sake of the people of Ruaraka, but for the sake of members of ODM who are hurting countrywide at the turn of events that violence has generally taken in the process of nominations. There have been issues around nomination campaigns. There have also been issues around management of party headquarters. There have been issues on management of goons and supporters and that kind of thing.
Mwingine ambaye alihojiwa na kamati hiyo ya nidhamu ni gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho, ambaye baada ya kufika kwenye kikao hicho alisema haya.
Uchaguzi in certain constituencies, for example, you would know if you get an ODM ticket, it's as good as being elected. So people will do all that they can. Some will use unorthodox means, but the message that we are sending out here today is that that cannot be tolerated. It doesn't matter how long you have been in the party or what position you hold in the party. And as to the committee, I have advised that they must be seen to take strong action. So hopefully after this sitting, tutaona hatua on anybody that is found to, in one way or another, have engaged on matters violence in this democratic process. So I am happy to be here. If it takes me today, tomorrow, the day after, we shall do so. But eventually, it should be as a lesson to all of us that really this is not the way to go.
The other thing is that my vehicle was shot at. One of the security personnel around us was shot and is in the hospital. The seat apparently I was sitting on had a bullet hole. I'm hoping that investigation that is initiated by the DPP will continue and eventually someone will be brought to book. But
Kwingineko, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka hii leo alikuwa katika maeneo ya Kanamai, kaunti ya Kilifi, kukiuza chama chake, wagombea wapya pamoja na muungano wa NASA. Kalonzo ambaye pamoja na viongozi wengine katika muungano wa NASA wamesisitiza kuwa ni wajibu wa kila mpiga kura kuhakikisha kura zimekuwa huru na haki na kuwa tume ya uchaguzi ni lazima iendeshe zoezi hilo kwa njia sawa. Akiongea huko Kanamai pamoja na viongozi wengine, walielezea kuwa wana matarajio kuwa Kalonzo atakuwa mpeperushaji bendera wa muungano wa NASA.
Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Haujui corruption, mkono huu haujui vita, mkono huu haujui magombano, isipokuwa naomba kwa hekima yenu na unyenyekevu kwamba ifikapo tarehe 8 mwaka huu mwezi wa 8 muende mkafanye utanguzi ama upanguzi wa busara, mkachague gavana mlezi, gavana mwenye kujali, gavana mwenye kupenda watu wa Kilifi, Profesa Gabriel Katana Gona.
Kama mumechoka kweli, kama tunataka kuleta ajira, kama tunataka kung'oa ukabila, kama tunataka kuleta usawa, kama tunataka kuleta haki, kama tunataka kuleta maendeleo, kama tunataka kung'atua hawa wafisadi, tafadhali tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2017, nataka ujitokeze ili utie kura yako, uweke msingi wa maisha yako na vizazi vyako.
Ndio tatangaza, hiyo ni haki yao ya kikatiba kulingana na ile sheria ya kusimamia kura, kupigwaji kwa kura katika nchi yetu. Lakini wao wakitangaza wajue tutakuwa tayari tumepata hesabu kamili. Tuko pamoja hapo? Na sio ile pamoja ya Jubilee, eh? Nasema tuko pamoja. Kwa hivyo hii ndio naona niwatangazie kwa leo, ili kila mtu ajue we expect you wananasa katika kila polling station, chaguaneni.
Kwingineko, wanachama wa Amani National Congress yani ANC inayoongozwa na Musalia Mudavadi wametishia kuwa watatafuta kiti cha urais kivyao endapo Mudavadi hatateuliwa kupeperusha bendera ya NASA. Wajumbe hao kutoka katika kaunti za magharibi mwa Kenya kama vile Kakamega, Bungoma, Busia, Vihiga na Trans Nzoia wamesema Musalia ndiye anayestahili kupewa nafasi hiyo. Baadaye waliandamana katika barabara za mji wa Kakamega wakiwa na mabango na vipeperushi vya kumpigia debe Mudavadi.
Ndani ya nyumba ya mtu na ufike katika nyumba ya mtu tena ugeuke umwambie atoke bedroom, wewe uingie ulale. Na katika mambo ya NASA, NASA ni vyama mbili peke yake. Kuna Musalia Mudavadi na ANC na kuna CORD ambayo iko na Raila, Kalonzo na Wetangula. Sasa CORD wanapokuja wao wana present mtu mmoja peke yake. Sisi kama ANC wenye nyumba pia mtu wetu ni Wycliffe Musalia Mudavadi. Sasa negotiations, wale watu ambao wako katika timu ya kunegotiate, sijui wana vichwa maji ama namna gani, sijui wanafikiria namna gani. Sisi kama ANC tunajua Musalia Mudavadi is the better option for Kenya.
The Luhya Nation and as the ANC fraternity, today in unison we are saying that we are giving an ultimatum to the NASA principals. We shall not accept anything less than presidency. Yes. The issue of chief minister is an issue because it is not even enshrined in the Constitution of Kenya.
Yes.
We are saying we want a constitutional office, and the constitutional office that the Luhya Nation is eyeing is the presidency.
Tuelekee kaunti ya Meru sasa ambapo gavana wa kaunti hiyo Peter Munya amelalamikia kiwango cha juu cha fedha zinazotumika kuwalipa mishahara wahudumu wa afya, akisema kiwango hiki kinafyonza na kunyima idara zingine fedha. Munya amesema sasa nyongeza ya mshahara na marupurupu kwa madaktari inatishia kukwamisha shughuli zingine za kaunti.
Big chunk of this is actually passing through Igembe. So the properties will go up, businesses will come up, the population is actually.
Kwingineko, wanasiasa wanazidi kubadili mirengo na vyama mkondo wa mchujo unapowadia, na sasa baadhi ya viongozi maeneo ya Narok wamesema wamo chama cha mashinani. Maeneo ya Ukambani, wapunde zaidi kuhama ni mbunge wa Yatta Francis Mwangangi akihama Jubilee na kuelekea chama cha Uzalendo miezi michache baada ya kuhama Wiper. Mark Namaswa anaarifu.
Mbunge wa Yatta Francis Mwangangi sasa yumo kwenye chama cha Uzalendo CCU baada ya miezi kadhaa ya kuunga chama cha Jubilee.
Kumekuwa na mkataba wa CCU na mkataba wa Wiper, na huo mkataba ni clear, ni kama mchana na usiku. Candidate wa NASA katika upande wa governor ni Bi Madam Wavinya Ndeti.
Akiwa CCU, Mwangangi ametangaza msimamo wake kuhusu muungano wa NASA na uwezekano wa Kalonzo Musyoka kupeperusha bendera ya urais. Na akikosa ni nani atalaumiwa?
In case Kalonzo Musyoka is not the presidential candidate, because we as a community, we believe he is the best bet for the presidency come August this year under NASA. Ikiwa hiyo itawezekana, tutamblame mtu mmoja, kwa sababu sasa yeye Muthama amerudi pande ile ingine, yeye anaangalia tu Raila.
Mpira ukiwa uwanjani mwa Johnson Muthama Ukambani, maeneo ya Narok Kusini na Magharibi, chama cha mashinani kiliota mizizi, Gavana Isaac Ruto akipewa jukumu maalum.
Tumemtuma yeye aenda akaongee na viongozi, wale viongozi wanaojiita NASA. Aenda aongee nao viongozi, asikizane nao viongozi, awaeleze mahitaji yetu yenye sisi tunataka hapa Narok South na Narok West. Wakikubaliana, tumemtuma aenda aongee.
Chama cha mashinani hakijatangaza rasmi kwamba kitaunga mkono NASA au Jubilee. Lakini hali ya anga ya siasa inabadilika kasi, mkondo wa mchujo, wanasiasa wakitafuta hema za kujinusuru. Mark Namaswa, KTN News.
Naam, katika muda usio mrefu tutakuwa tunaingia kwenye sehemu ya swala nyeti ambapo hii leo tunazungumzia swala la kura ya mchujo haswa kwa wagombea wapya wale ambao hawajawahi kuwa katika siasa. Na katika sehemu ya swali ama kauli yako tumekuuliza, je, wagombea wapya wana mazingira bora ya kunyakua tiketi? Je, wagombea wapya wana mazingira bora ya kunyakua tiketi? Nambari ya arafa ni 22155, ukianza na neno ndio au la, kisha utoe maelezo mafupi, ama unaweza kuwasiliana nami kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @mkapombe, ukitumia hashtag jukwaa la KTN.